Yesu Kristo asifiwe. Tuna heshima kubwa mbele za Baba Mungu aliye hai kwa sababu ya wema na fadhili zake ambazo zimekuwa pamoja nasi. Majira ambayo tulikuwa tumelala usiku, mkono wake umetulinda na rehema zake hazijakoma juu yetu. Hakika tumeuona wema wa Bwana, tumeziona fadhili za Bwana, na ninajua usiku wa leo Mungu kwa namna moja au nyingine aliongea na nafsi yako. Nilikwambia katika huduma hii jambo la msingi ambalo litusaidia sana ni namna Mungu anaweza kuongea na sisi kupitia ndoto na maono. Kwa jitahidi sana kumwambia Baba, napoenda kulala ongea na mimi usiku wa leo. Unapoamka fika hatua ya kumwona Roho Mtakatifu yuko pembeni yako. Mwambie kiongozi wa kanisa, kiongozi mkuu, niongoze siku ya leo. Na utakapokuwa na maisha aina hiyo, hakika Bwana atakuwa mwamba wako imara na hautatikisika kamwe. Asubuhi ya leo, katika wachache waliopewa neema ya kuweza kuishi, na sisi Mungu ametupendelea. Naomba nikwambie, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Lakini tambua jambo moja, kuna faida kubwa zaidi katika kuishi, kwa sababu utamshuhudia Mungu matendo yake makubwa. Tambua uishi kwa sababu yako wewe, unaishi kwa sababu ya Kristo aliyemo ndani yako. Kwa kwamba unaishi, kwamba umelala, Kristo ni Bwana. Kwa Kristo tunamtumikia, na ndio lengo letu la kuwepo chini ya jua hata siku na wakati wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kutupeleka mbele za Bwana kwa ajili ya tafakari ya asubuhi na kuweza kuinua macho yetu na mikono yetu kumshukuru Mungu, ninaomba kwa pamoja tufungue kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 24 na tutasoma kwa pamoja katika jina la Yesu. Zaburi 24 tutasoma kwa pamoja katika jina la Yesu tukitafakari. Zaburi ya 24. Maandiko yanasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na mikono misafi, moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki ya Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha mtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam, viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu. Haleluya. Asubuhi ya leo mambo matano tunajifunza kutokana na Zaburi hii. La kwanza ni kutambua kwamba dunia ina mwenye mali. Unajua, ukipita sehemu ukaona nyumba nzuri, unajiuliza nyumba ni ya nani? Kuna mtu anamiliki wanadamu, udongo, ardhi na vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Huyo ndiye Bwana. Kama ni Bwana, kama ni mkuu, basi Mungu ni mkuu kupita wote, ni Bwana kupita wote. Hilo la msingi sana kuweza kuijua. Na mtumishi wa Mungu Daudi mara nyingi amekuwa akitafakari juu ya dunia kuwa na misingi yake. Na tunasoma katika geography, wale wanaangalia katika ile mfumo wa sayari, unaweza kuona dunia ilipokaa. Na maswala yanakuja ni kwamba dunia imening'inizwa kwenye nini? Nini kinaifanya dunia iwe pale? Nini kinafanya kuwa na revolution na rotation ambayo unaweza kuisema katika dunia? Unagundua kuna siri kubwa ambayo imejificha. Ndio maana mstari wa pili anasema kwamba kuna misingi ya dunia pamoja na bahari na mito ambapo ndio imesimamishwa. Sasa inawezekana sayansi bado haijafika namna ya kuweza kuitambua, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu akiandika jambo lipo, na ina maana kuna ulimwengu ambao umejificha ambapo misingi ya dunia imeweza kuwekwa. Kwa Mungu anaijua vizuri dunia kuliko unavyoweza kuzani, lakini pia ni mwenyeji. Sisi ni wasafiri. Yakobo akasema, katika usafiri wangu chini ya jua, safari yangu ilikuwa ndefu. Kuna safari. Kwa uishi katika maisha haya kama safari, ukijua kwamba kuna siku moja unaenda nyumbani, na nyumbani kwetu ni kule ambako Baba yuko hai. Lakini swali ambalo najiuliza ni moja. Anasema huyo Mungu sasa ambaye ndiye mmiliki wa dunia, ndiye mfalme mkuu, unawezaje kwenda mbele zake? Asubuhi ya leo tumekuja mbele za Bwana katika mahali hapa. Je, tumeingiaje? Anasema sifa ya kwanza, mstari wa 4, mikono misafi. Sio mikono ya ubatili. Mikono misafi maana yake umesafishwa. Tunahesabiwa kama watakatifu kwa sababu ya Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana wa kwanza Sura ya kwanza mstari wa 9 anasema tukisema tujatenda dhambi sisi ni waongo, lakini tukiungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kutuosha na uovu wetu wote. Kwa tunahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu. Kwa lazima mikono yako iwe misafi na moyo wako usiwe na hila. Ukiwa na kiila chochote katika moyo hufai kuingia nyumbani mwa Bwana, you're wasting time. Anasema hila isiwepo, uwe na nia njema katika moyo mweupe. Lakini pia anasema mtu asiyeinua nafsi yake kwa ajili ya ubatili. Ubatili maana yake ni dhambi, vitu ambavyo vinapita, vitu ambavyo havipo katika dunia. Na mwisho anasema ni mtu ambaye asiyehapa kwa ila. Haki ya Mungu nakwambia kweli kabisa, mimi najiapiza mbele za Mungu, lakini kumbe kugundua bado nakuta ni uongo, kwa sababu unaweza kuapa kitu ambacho kijui vizuri, ukasema Mungu wangu kabisa na hapa mbele za Mungu, mbele ya mbingu. Usiape. Biblia Yesu ndio maana akasema msiape kabisa, kwa sababu Mungu yuko juu mbinguni. Ukijiapiza unajifunga kitanzi, utatokaje? Kwa ni muhimu sana pia kuangalia kama kuna viapo vitu vilifanywa huko nyuma. Nakumbuka mmoja alisema nikifanya kitu fulani Mungu naomba uniue. Mungu hakumuua. Kwa alikuwa amejiapiza. Sasa adui anapata mlango. Au jambo fulani, Baba mimi usipofanya hivi na mimi nitafanya hivi. Wewe Mungu atakumbuka. Atakapolitaka hilo jambo kwako itakuwa siku mbaya, siku yako ya shida. Kwa muombe Mungu akusaidie. Uwe na vitu ambavyo unamwamini Mungu kwa ajili ya imani. Tembea kwa imani kuliko kwa viapo. Hapo itakusaidia. Hiyo ni mambo ya watu wa dunia. Kwa anasema mtu ambaye akuapa kwa hila bali anapokuoka. Anasema huyo mtu sifa yake kubwa, atapokea baraka ya Mungu. Atapokea haki ya Mungu na wokovu wake. Kwa tunahitaji baraka. Tunahitaji kubadilishwa. Tunapaswa kuwa na mioyo misafi. Tunapaswa kuwa watakatifu. Tunapaswa kuwa hatuna ubatili. Tusifuate njia za ubatili. Tuishi kwa imani na kumtumainia Mungu katika maisha yetu yote. Lakini ukiangalia kuanzia mstari wa 7 anaongea kuhusu kizazi cha watu wanaomtafuta Mungu. Na sisi ndio tunamtafuta Bwana. Asubuhi ya leo tujaamka kwa sababu tumekuja kwa fashion show. Tumekuja hapa kumtafuta Bwana. Naomba niwapongeze leo mmekwenda katika kumtafuta Bwana kwa wimbo wa kuabudu. Mungu awabariki sana. Unapoingia nyumbani mwa Bwana, moyo wako unatakiwa uachie, uanze kumwabudu Mungu ili uwe tayari kwa ajili ya kuhudumiwa na Mungu. Kwa Mungu akutie nguvu. Hapa sio sehemu ya kuangalia TV au kuangalia chochote, ni sehemu ya kuja kumwabudu Bwana. Kwa Mungu awabariki kwa kuamua kuanza kumwabudu Bwana. Unatakiwa kuachia moyo wako ukitafuta uso wa Bwana, ili inapokuja katika mazingira Mungu anataka kuongea na sisi, tayari tumeshaweka mahali ambapo Bwana anaweza kushuka. Lakini mstari wa 7 anasema kitu ambacho nataka ukikumbuke sana. Anasema inueni malango. Malango gani? Mpendwa, kuna malango yanaitwa malango ya utukufu. Kuna malango yanaitwa malango ya milele. Kwa katika maisha kuna milango ipo ambayo inakusumbua. Kuna vitu ambavyo haviwezekani. Lakini anasema ili uweze kufanikiwa inabidi Mungu ainuke. Na mfalme wa utukufu akiinuka, hakuna mlango unaokuwa mgumu katika maisha yako. Siku inapoanza ni mlango. Siku imebeba vitu vingi sana ndani yake. Kwa unapotaka kuja mbele za Bwana ukiwa na moyo msafi, moyo mweupe, ameongea kuhusu moyo mweupe. Ukiwa na una hila ndani yako, ukiwa umejiweka katika utakatifu, anasema kwamba malango ya siku yanafunguka kwa ajili yako. Tumekuja asubuhi ya leo kwa ajili ya kuinua malango ili mfalme wa utukufu aweze kupita. Nani mfalme wa utukufu? Anasema Bwana hodari, Bwana wa vita, Bwana mwenye nguvu ndiye mfalme wa utukufu. Kwa tena mbele za Bwana utukufu huyu, mshukuru, mwabudu yeye, mtukuze yeye, mwambie asante Bwana kwa ajili ya wema wako asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya malango mapya ambayo umefungua. Baba, ninaomba funguo kwa ajili ya kukamilisha siku ya leo. Ninaomba nikapite katika namna ambayo Mungu utanijalia baraka. Anaongea kuhusu baraka ambazo ziko katika siku ya leo. Mwambie Mungu wangu ninakushukuru. Unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, Mungu anakupa neema. Lakini pia nenda mbele za Bwana kwa kujitakasa asubuhi ya leo. Tumegundua kwamba kama tutakuwa na uovu wowote ndani yetu, kama hakuna ila nia njema ndani yetu, tunapoteza muda. Lakini tujiweke kujitakasa na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tukamshukuru Mungu na kutakasa nafsi zetu, tukamwabudu yeye asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Inua sauti yako, twende mbele za Bwana kwa wimbo wa kuabudu na tukaenda kumwabudu Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Rekabariandorobo shemekeremosa. Keriandorobo jamakarende rebasion torobosa. Rikabariende rebasion robo shemekeremosa. Ikorobo jemekeremosi andorobo sabakariende rabosa. Reke makashiondorobo sabakariende rabo.
Robo shemeke remasio robosa rikabariando robo shemeke remasio ntorobo. Baba, tunakutukuza, tunakuabudu asubuhi nyingine ya leo, kwa maana mkono wako umekuwa pamoja nasi tangu usiku wote wa jana. Ni kwa neema yako ndio umetuamsha siku ya leo na kutupa kibali mbele zako kwa ajili ya kuja kukusujudu na kuabudu wewe peke yako, Mungu wa kweli, kwa ajili ya kuja kushujudu na kuheshimu wewe Mungu usiyeshindwa. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye amekuwa pamoja nasi tulipokuwa tumelala Bwana, na nguvu zako ambazo zimetamalaki katika maisha yetu. Ndio maana umetuamsha tukiwa wazima, tumehesabiwa pamoja na walio haki kwa sababu ya neema na upendo wako ambao ni mpya kila siku asubuhi. Bwana, tunakutukuza, tunakuabudu wewe usiyeshindwa, tunakutukuza, tunakuabudu wewe ambaye umetamalaki dunia, wewe ambaye unakaa mahali pa juu pa utukufu palipoinuka. Tunakushukuru na kusujudu mbele zako kwa sababu umekuwa ni mwema juu ya maisha yetu, kwa sababu umekuwa ni mwaminifu juu ya uhai wetu. Asubuhi hata jioni uaminifu wako umeonekana Bwana. Hakika tumeuona, tumeona nguvu zako, tumeziona baraka zako na wema wako katika jina la Yesu. Oh Baba, tunainua mikono yetu juu, tunakuabudu wewe Bwana, tunakusujudu wewe mfalme wa wafalme, tunakutukuza wewe mwenye nguvu na mwenye mamlaka, tunakuheshimu wewe Mungu ambaye usiyeshindwa, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye unaketi mahali pa juu penye utukufu na palipoinuka, wewe ambaye umetamalaki juu ya mbingu na nchi, wewe ambaye umetamalaki katika maisha yetu, tunakusujudu, tunakutukuza asubuhi nyingine ya leo. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya mkono wako wenye rehema, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye baraka, mkono wako wenye ushindi, uaminifu wako usiokoma juu yetu Bwana. Tunakushukuru katika jina la Yesu. Ikorobo semeke rebashio robosa keriando robo shemeke rema rekabariando robo semeke remashio robo se rekabariando robo shabakariando robosa keriando robo semeke remashio robosa keriando robo shamakariando robo sebe kerondo robo sebe keremoshia ekarobo shamakariando robo samaka ekiarondo robo semeke rema koriando robo shemeke rema. Baba, tunaomba utakaso na neema mbele zako asubuhi ya leo, ambapo umetupa kibali cha kusogea mbele yako. Tunaomba kama kuna lolote ambao ni uovu ndani yetu Bwana, ukaliondoe katika jina la Yesu. Ukatupe kibali Bwana, ukatupe kibali Bwana, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakika tumemwabudu Bwana asubuhi ya leo katika jina lipitalo majina yote, jina lenye mamlaka la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jana wakati wa usiku nilipokuwa nimelala, nikakutana na maono, na mara nyingi napenda kuanza na hilo kwa sababu inatusaidia kujua kufocus maombi yetu. Kwa hiyo nikaona tumekwenda kwenye jengo moja kubwa sana, na lile jengo lilikuwa na watu wengi ndani yake, watu wenye shida mbalimbali. Ni ghorofa kama 12, kubwa sana, na tukawa tumekaa tunajaribu kutafuta majibu ya vitu fulani kwa ajili ya watu. Tulikuwa na watu wengi, wengine nawafahamu, wengine siwafahamu, lakini kulikuwa sisi tumekaa kwenye chumba maalum. Chumba kile kilikuwa na air condition, kilikuwa na mazingira mazuri, na wengi ambao nilikuwa naona kule ni watu ambao aidha kwa namna moja au nyingine nawafahamu, lakini sikuwa najua kama wengine wameokoka. Nikaambiwa kwamba ni mahali pa operation kwa sababu ya watu ambao katika lile jengo. Lile jengo na watu wengi sana, lakini kukawa na vita kwamba hakuna kinachoendelea. Tunajaribu kufanya kila kinachowezekana, lakini mambo hayaendi. Bado watu hawajatulia, bado watu wana matatizo makubwa. Na ndipo malaika wa Bwana akaniambia asubuhi, nenda kaombe kwa ajili ya kuvunja roho ya Balamu. Sikuwa najua maana ya roho ya Balamu, ikabidi kuangalia katika maandiko matakatifu, na nikaangalia kitabu cha Hesabu ile sura ya 23. Napenda tuianze na leo. Somo ambalo tunataka kulisoma linaitwa Balamu katika maisha yangu hatafanikiwa, au Balamu hatafanikiwa katika maisha yangu. Sasa ni muhimu kujua Balamu ni nani ili uweze kujua namna gani unaweza kuomba. Naomba tusome baadhi ya mistari katika kitabu cha Hesabu sura ya 23.
Anasema Balamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniendelee na ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Madhabahu ina ng'ombe saba, kondoo saba na madhabahu ziko ngapi? Saba. Madhabahu saba, ng'ombe saba na kondoo waume saba. The number 7. Namba saba ni namba ya utimilisho. Balaki akafanya kama Balamu alivyonena. Balaki na Balamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja, kondoo mume mmoja na kila madhabahu. Balamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka hii, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balamu, naye Balamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mmoja mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Ukarudi kwake na tazama, akarudi kwake, tazama amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akisema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaani Yakobo, unilaanie Yakobo, njoo nishutumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu akumlani? Nimshutumuje yule ambaye Bwana akumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka mlimani namtazama. Angalia, ni watu wakao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo na kuhesabu robo ya Israeli? Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Balaki akamwambia Balamu, umenitenda nini? Nimekuleta uwalani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Leo madhabahu saba, ng'ombe saba, kondoo saba ambao wamesimama katika maisha yako wanashindwa katika jina la Yesu. Chochote ambacho katika familia yako kimesemekana akiwezekani, kimesemekana hautakuwa mtu wa majibu, kinaenda kuangamia kabisa katika jina la Yesu. Yule mtu ambaye alikuwa anakulani na sasa anabadilisha kinywa na kubariki katika jina la Yesu. Yoyote aliyetoa sadaka kinyume chako anaenda kupata adhabu ya yale ambayo amesema kinyume chako. Wewe umebarikiwa, haiwezekani ukalaniwa, haiwezekani ukamlani mtu ambaye Bwana amefanya nini? Amembariki. Asubuhi ya leo, maadamu tumesimama mbele za Bwana, kila maombi katika madhabahu yoyote, madhabahu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na saba, hakika imelaniwa na imeshindwa, bali wewe umesimama na mfalme wa utukufu amekufungulia njia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunapomtumikia Mungu, tunaenda kuharibu kila matamko, kila laana ambayo Balamu alileta kinyume chetu katika jina la Yesu, ambayo Balamu alileta katika maisha yetu katika jina la Yesu, kwa sababu Balamu alitaka kwenda kuwalaani wana wa Israeli. Wewe ni mtoto wa Israeli. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 14 anasema kwamba nyinyi ili muweze kuwa warithi wa baraka za Ibrahim. Baraka za Abraham ni Yakobo. Yakobo ni Mwisraeli. Wewe ni Mwisraeli katika ulimwengu wa roho. Kwa una baraka ambazo Mungu ameziachia kwako, na kuna watu wanatamani wakulani, lakini katika nyumba uliozaliwa inawezekana kuna laana zipo. Kwa hiyo inabidi kuzivunja katika jina la Yesu ili uweze kusimama na kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Twende tukaombe. Naomba umaanishe kuomba asubuhi ya leo, kwa maana kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako kinaandika historia mpya. Mark this day, tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2021, kwamba 22, kwamba ulienda kutengua ufalme wa giza na laana zote ambazo zilielekezwa kwako katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo, kwa maana uaminifu wako ni mkuu, wema na fadhili zako zadumu hata milele, ukamilifu wako haulinganishwi na chochote, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya unabii wa uovu juu ya maisha yangu upate kuanguka na kuangamia na kutoweka kabisa katika jina la Yesu. Aina yoyote ya unabii wa uongo katika maisha yangu naomba upate kuangamia na kufutwa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Baba, matamko yoyote ya kinabii wa shetani ambayo yalifanywa kabla sijazaliwa, yalifanywa wakati nimezaliwa, nao nimeingia katika familia ambayo ina matamko ya uovu, ninaomba Bwana, katika ulimwengu wa roho Matamko hayo futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba aina yoyote ya unabii ambao shetani ametamka kupitia madhabahu yoyote, huo unabii ukapate kufa katika jina la Yesu. Ninapokea Bwana nguvu ya kutimiliza unabii wangu ulio mwema kutoka kwako juu ya maisha yangu, kwamba mimi nitakuwa juu, sitakuwa chini, kwamba mimi nitakuwa wa kwanza, sitakuwa wa mwisho, kwamba adui zangu watakuja kwa njia moja na watatawanyika kwa njia saba, kwamba Mungu wangu utanifanya kichwa na wala sio mkia, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu yoyote katika ulimwengu wa roho ambayo inazuia udhihirisho wa ndoto zangu za usiku, ninaomba nguvu hiyo Bwana ikapate kuanguka chini na kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ambayo inazuia mafanikio yangu, inazuia kuinuka kwangu, ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, naomba, Baba, naomba, Baba, naomba mpenyo mpya ukapate kutokea katika maisha yangu katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo nguvu mpya, maarifa mapya, hekima mpya ikatokee kwenye maisha yangu, ili niweze kupata mipenyo, ili niweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Kila nguvu inaondoa ubunifu wangu, inaondoa maarifa yangu, na amuru ipate kufa katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba utukufu wako ukapate kutokea na mlima wowote ambao ni wa uovu ukapate kusambaratika. Baba, ukiinuka milima inasambaratika, malango yanafunguka. Ninaomba asubuhi ya leo ukainuke mfalme, ukatengeneze njia kwa ajili yangu na utukufu wako ukaonekane katika jina la Yesu. Baba, naomba uumbe upya ndani yangu. Ninakataa mambo ya zamani, ninakataa kuzeeka, ninakataa kuwa mjinga katika jina la Yesu. O Roho Mtakatifu, ninaomba upate kuchukua kichwa changu na kiungamanishe na neema ya hatima ambayo umeikusudia juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ingia nguvu zako, ingiza ndani yangu nikapate kutembea na wewe siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, hazina yoyote ambayo imefichwa ndani yangu ninaomba ikapate kutokea, ninaomba ikapate kuonekana, ili Bwana nikaonekane katika kizazi changu, nikatimilize kusudi lako katika uhai wangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba maisha yangu yakawe na faida kwako. Ninakataa kufa nisipokuwa na faida, nisiyekuwa na faida yoyote katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo aina yoyote ya miadi ambao ufalme wa giza umeweka kwa ajili yangu ili kuharibu hatima yangu, naomba miadi hiyo ikapate kufutika katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, achilia mambo mazuri juu ya maisha yangu. E Roho Mtakatifu, achilia mambo mazuri juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu ya kutambua na kuharibu aina za uchawi, wale ng'ombe saba, wale kondoo saba, wale mbuzi saba. Ninaomba Baba, ile hekima ya kuweza kuzitambua na kuziharibu ishuke juu yangu, nikaweze kuona madhabahu za adui na kuzisambaratisha kabisa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba maisha yangu yakajae miujiza na maajabu, yakajae miujiza na maajabu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba matamko yoyote na unabii wowote ulio mwema juu ya maisha yangu, naomba ukaanze kuongea, naomba ukaanze kuongea katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila nguvu, ninaharibu kila aina ya hila, ninaharibu kila aina ya nguvu ambazo zinapambana na hatima yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nyoka na nge ambao wanataka kunikandamiza, ambao wanataka kuninyanyasa, wapate kuumana wao kwa wao na kuharibiana wao kwa wao katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila uovu ambao umetumwa kwangu ukapate kuharibiwa katika jina la Yesu.
Kila mfalme wa anga ambaye amekuja kwangu akapate kukatiliwa mbali katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba maadui zangu Bwana wakapate kukujua wewe kama Mungu ambaye ni mkuu sana, Mungu unaitisha, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ile nguvu ya ubunifu, ule ufahamu katika jina la Yesu ishuke juu yangu. Naomba ushike kichwa chako. Baba, naomba roho ya ubunifu, roho ya maarifa, roho ya ufahamu wa kujua mambo mapya na kujua aina za vitu vya kufanya ili kufanikiwa, ishuke ndani yangu, ishuke katika fahamu zangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika mwezi huu, Baba, ninaomba unisaidie kunipa mimi ushindi, ukawe ni mwezi mwema wa kutangaziwa habari njema katika jina la Yesu. Baba, ninaomba njia zangu zikasimame katika mpango wako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila nyumba ya uovu ambayo inasambaratisha na kupindisha baraka zangu, ninaomba nyumba ya uovu ipate kuharibiwa kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu zozote za uovu katika nyumba ya uovu ambao vinasumbua maisha yangu ipate kuondoka na kukimbia mbele zangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila anayekula utajiri wangu, kila anayekula mafanikio yangu, naomba asubuhi ya leo anguka chini, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote, nguvu yoyote ambayo inatengeneza jeneza kinyume cha maisha yangu, ninaomba hiyo nguvu, naomba hiyo mamlaka ikazikwe yenyewe, ikatiwe katika jeneza hilo. Ninakataa roho ya jeneza, ninakataa roho ya maziko katika maisha yangu. Hakika nitaishi, nitatangaza wema wa Bwana, sitakufa, nitaishi kutangaza wema wa Bwana katika jina la Yesu. Baba, kila mharibifu ambaye ametumwa juu ya maisha yangu, naomba aharibiwe kwa moto kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba Mungu wangu, ile hamu ya kujua wewe, ule moyo wa kutafuta wewe, ukapate kuongoza maisha yangu, nami midomo yangu ikaonyesha ishara na maajabu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba matatizo yoyote ambayo yanaambatana na mimi kwa sababu ya maisha niliyoishi, kwa sababu ya dhambi nilizotenda, kwa sababu ya nyumba niliwahi kukaa, Baba, ninaomba hayo matatizo yakapate kufutiliwa mbali, yakapate kufutiliwa mbali katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya nguvu na mamlaka ambayo Bwana inaniungamanisha mimi na ndugu yoyote aliyekufa, ambaye alituma maneno kinyume na hatima yangu, ninaomba Baba, katika jina la Yesu, hiyo nguvu, hayo maneno na huo ungamanisho upate kusambaratishwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya nguvu, aina yoyote ya matatizo ambayo yako katika maisha yangu kwa sababu ya rafiki wangu wa zamani, ninaomba Bwana yapate kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya matatizo ambayo yanaambatanishwa na zawadi yoyote niliwahi kupokea au kipawa nilicho nacho, ninaomba Bwana hayo matatizo angamia, haribika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, watu wote waliowahi kuomba wakanilaani, wakatamka laana juu yangu, aina yoyote ya mamlaka za giza, mapepo, majini, wachawi na mashetani ambao walitamka laana ili zije juu yangu, ninazifuta katika ulimwengu wa roho, ninaziangamiza kwa jina la Yesu. Baba, naomba hizo laana zikawe juu yao, zikawaharibu wao katika jina la Yesu. Maana mimi silaaniki, mimi silaaniki, wala mimi siachiliwi laana yoyote, kwa maana mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mashutumu ya adui, mashutumu ya adui kinyume na hatima yangu yakapate kuwa juu yake katika jina la Yesu. Laana za adui zinazodana juu yangu naomba zikarudi juu yake katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, asante kwa asubuhi ya leo, asante unajibu maombi, asante unasikia kilio. O Mungu wangu, pokea sifa. Mungu wangu, ninakuabudu wewe peke yako, ninakutukuza wewe mfalme wa wafalme, ninakuhimidi wewe Bwana wa mabwana.
Kwa maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya huduma ya Success. Tunaomba neema Bwana, tunaomba kile ulichokusudia kwenye huduma kikapate kusimama. Baba, ukailinde huduma hii, ukaiepushe na roho na mamlaka zozote ambazo zimekusudia kuleta uharibifu juu ya huduma hii. Baba, tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kuiamsha tena huduma hii na kuisimamisha pale ambapo umekusudia katika jina la Yesu. Baba, tunaomba uibariki huduma ya Success. E Bwana, tunaomba kwa ajili ya viongozi, tunaomba kwa ajili ya maaskofu, tunaomba kwa ajili ya wachungaji, tunaomba kwa ajili ya wote ambao ni viongozi wa kanisa. Baba, ukashushe roho ya uamsho. Baba, ukashushe roho ya kibali, huduma ikapate kusimama, huduma ikapate kufanikiwa, huduma ikapate kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, ibariki huduma hii. Baba, bariki kazi hii. Baba, bariki huduma hii. Baba, ubariki kazi hii katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Bwana mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Baba, tunaomba katika jina la Yesu, maadui wote wa huduma wakapate kupigwa na washindwe milele. Baba, tunaomba chochote ambacho ukipanda kwenye huduma hii king'oe Bwana, king'oe Bwana, na yale ambayo uliyapanda Baba yapate kustawi na kuleta matunda kwa ajili ya jina lako, kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante kwa maana unasikia dua. Tunaomba Mungu wetu kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa unyenyekevu mwingi tunamwombea Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba Baba mkono wako ukaweze kuwa juu yake, kwamba Baba ukapate kuongoza moyo wake, kwamba Baba ukamwezeshe akatimize kusudi lako katika uongozi wake. Baba, ukampe ulinzi, ukampe afya njema, ukampe uwezo wa kuongoza taifa hili katika njia ambayo umekusudia. Baba, tunaomba kile ambacho ulikusudia kwa ajili ya taifa la Tanzania, Baba ukakitende kwa utukufu wako. Tazama, umetubariki na baraka zote. Tunaomba neema Bwana, kwamba roho ya maarifa, roho ya kumcha Mungu, roho ya kutembea na wewe ikashuke juu ya rais wa Tanzania, ili Baba katimize kusudi lako. Neno lako linasema moyo wa mfalme uko katika mikono yako, nawe uongoza unavyotaka. Baba, mpe maarifa, mpe ufahamu, ili aliongoze taifa hili katika kusudi lako, katika jina la Yesu. Tunaombea viongozi wote wa nchi kwamba Mungu ukawape neema wakaweze kusimama katika zamu yao, ili Baba wakapate kuliongoza taifa hili katika njia za haki. Ukaepushe dhuluma, ukaepushe uharibifu, ukaepushe na yoyote Bwana ya mipango ya adui kwa ajili ya kunyanyasa wananchi wa nchi hii, ikapate kushindwa. Bado ukawape viongozi Bwana roho ya hofu yako, ili wakaongoze Bwana na kushauri yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili taifa hili likastawi na amani ya taifa hili ikadumu. Yesu Kristo ahubiriwe na kanisa likapate kutulia katika jina la Yesu. Baba, libariki kanisa la Tanzania. Tunaomba roho ya uamsho kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Baba, ukapate kuleta umoja wa Kristo na ukapate kuleta neema Bwana. Yesu akaendelee kuhubiriwa na watu wakakujua wewe, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi naomba tumalizie na Mithali. Tunaenda kwenye Mithali ya 29. Mithali ya 29 ndio tutakwenda nayo leo. Mithali ya 29. Tutasoma katika jina la Yesu. Aonyoe mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali muovu atawalapo watu hugua. Apendaye hekima humfurahisha babaye, bali ashikamaye na makahaba hutawanya mali. Mfalme huithibitisha nchi kwa hukumu, bali yeye apokeaye rushwa huipindua. Mwenye kujipendekeza kwa jirani yake hutandika wavu ili kuitega miguu yake. Kuna mtego katika kosa la mtu mbaya, bali mwenye haki huimba na kufurahi. Mwenye haki huiangalia madai ya maskini, bali mtu mbaya hana ufahamu hata ajuaye. Watu wenye dharau huwasha mji moto, bali wenye hekima hugeuzia mbali ghadhabu. Mwenye hekima akijadiliana na mpumbavu, akikasirika au akicheka, pia hapana raha. Wamwagao damu humchukia mtu mkamilifu, Bali wenye haki humtunza nafsi yake. Mpumbavu huidhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Mwenye kutawala akisikiliza uongo, basi watumishi wake wote watakuwa waovu. Maskini na mdhalimu hukutana pamoja, Bwana humtia nuru macho yao wote wawili. Mfalme ahukumie maskini kwa uaminifu, kiti chake cha enzi kitathibitika milele. Fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Waovu wakiongezeka, maasi huongezeka, bali mwenye haki huyatazama maanguko yao. Mrudi mwanao, naye atakustarehesha, naam, atakufurahisha nafsi yako. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali heri mtu yule aishikaye sheria. Haitoshi mtumwa kuonywa kwa maneno, wala maana japofahamu hataitika. Je, umemwona mtu mwenye kuhamaki katika maneno? Afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko yeye. Amtundiaye mtumwa wake tangu utoto, mwisho wake atakuwa ni mwanawe. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimishwa. Mshiriki wa mwivi huichukia nafsi yake mwenyewe, asikiaye wala hana neno. Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Watu wengi hutafuta upendeleo kwa wakuu, bali hukumu ya kila mtu toka kwa Bwana. Mtu aliye dhalimu ni chukizo kwa wenye haki, na unyofu wa mwenendo ni chukizo kwa waovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.